Watoto. Kwingineko ni kwa maafisa wa polisi wanane na jamii zao walilazimika kukesha nje baada ya makazi yao kuteketea moto usiku wa kuamkia leo. Moto huo chanzo chake bado hakijajulikana, uliteketeza mali ya thamani katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Samson Jura na undani wa taarifa hiyo.
Nyumba ambazo zinamilikiwa na maafisa wa polisi wanane ziliteketea huku familia zao zikilazimika kukesha nje usiku. Kamanda anayesimamia kitengo cha miundo misingi katika eneo la Laikipia, Geoffrey Kamau, alisema kwamba nyumba 4 kati ya 8 zilizochomeka hakuna mali yoyote iliyoweza kuokolewa. Gari la wazimamoto lilifika moto huo ukiwa tayari umeteketeza nyumba hizo. Kamau alidokeza kwamba maafisa wa upelelezi wamefika katika eneo hilo ili kuchunguza chanzo cha moto huo.
Kiini ya moto hatukuelewa ni nini ilianzisha hiyo moto, lakini we are thinking itaweza kuwa ni electrical, ni problem ya electricity, lakini hatuja establish tuseme ni stima, kwa sababu hizo nyumba hazikuwa na watu na mali yao yote imeungua, nguo, na pia moto ilizidi kuwa mingi kwa sababu zile mitungi ya ngazi zilikuwa ndani zililipuka zote.
Askari hao ambao nyumba zao ziliteketea walikuwa miongoni mwa afisa 50 ambao walikuwa katika shughuli za kikazi wakati mkasa huo ulipotokea. Kamau anawaomba masamaria mema kuchangia kutoa vifaa vya ujenzi, mavazi na malazi ili kusaidia familia ambazo zilipoteza mali yao. Mmoja wa waathiriwa, Moses Kariuki, alisema kwamba alipokea simu kwamba makazi yake yanateketea na kulazimika kufika katika eneo hilo upesi.
Ni ripoti tu imenipata tu kwa ghafla nikiwa kazini, naambiwa kuna kambi inachomeka huko kwetu. Nikasema tu nikimbie bio kwa sababu nilikuwa nimeacha familia huku, kuwapigia simu nasikia wako mteja. Nikaamua nikakuja bio, nikakuja na gari, nikaomba gari hapo, tukaletwa bio. Kufika nikakuta kila kitu imechomeka kwa nyumba, lakini nimepata mama na mtoto wakiwa sawa.
Kariuki aliendelea kusema kwamba aliingiwa na wasiwasi wakati mkewe hakuwa anachukua simu alipokuwa akimpigia ili kuthibitisha kisa hicho, lakini kwa bahati nzuri mkewe na mwanawe walikuwa salama, lakini mali yao yalipotea yote. Samson Jura, KUTV.